Nchini Tanzania, ulaghai kupitia biashara ya mitandaoni unaendelea kuwaathiri maelfu ya watu. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Go78 umebaini kuwa watu 7 kati ya 10 wamewahi kulaghaiwa, huku visa 8 kati ya 10 vikifanyika moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na WhatsApp. Ni ulaghai ambao hufanyika wakati watu wanapojaribu kufanya manunuzi, lakini huishia kupoteza fedha bila kupokea walichonunua. Mwenzangu Najat Omar alizungumza na mkurugenzi wa kampuni hiyo Innocent Mathias Lweganwa kuhusiana na hali hii.
Ili tupasa tufanye utafiti wa awali kwa ajili ya kutambua aina ya wateja ambao tuko nao sokoni, kwa ajili ya kuelewa shida walizoko nazo, hasa ili tunapoleta suluhisho liwe ni suluhisho zuri linalotatua tatizo ambalo kweli watu wako nalo.
Na utafiti huo uligundua masuala gani haswa ya ulaghai ambayo wanapitia watumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye biashara na wale wanaofanya biashara kupitia mitandao ya kijamii?
Kwenye tafiti yetu tuliweza kupata majibu kutoka sehemu mbalimbali na ndani ya nchi ya Tanzania kwa watu zaidi ya 200. Sisi tulichokuwa tunapanga sana kufahamu kwao ni kama walishawahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii, aidha akiwa mnunuzi ama akiwa muuzaji. Na watu 7 kati ya watu 10 walisema wamewahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii. Ukiuliza ni namna gani iliyohusika kufanya wao watapeliwe, watu 8 kati ya 10 walisema imetokea kwenye mtandao wa kijamii, na wengine 2 kati ya 10 walisema imetokea kwenye e-commerce.
Innocent, unaona ni kwa nini kumekuwepo na ulaghai wa namna hii kupitia kwenye huu mtandao wa kijamii kwenye upande wa biashara?
Mimi ninafikiri ni kwamba mitandao hasa ya kijamii haikuwa lengo yake ya mwanzo, haikuwa imelenga kusaidia watu kufanya biashara. Sasa kuna biashara, kuna vitu za kiusalama zinafaa kufanyika hasa kwenye mitandao hii ya kijamii iko sasa hivi, kwa sababu haikuwepo kwa ajili ya kujibu hilo. Kitu tumekuja kuona ni Waswahili wenzangu wa Buza tunasema ngoma ni draw, kwa maana ya kwamba wote wanaumia.
Kampuni yako itawezaje kusaidia swala hili hususan nchini Tanzania kupunguza ulaghai wa kifedha kupitia biashara ya mtandao?
Kampuni yetu sisi inaenda kufanya kitu chepesi sana, kuthibitisha wauzaji. Ili uweze kununua unafaa tu kuwa na account, lakini ili uweze kuuza lazima uwe umepitia process ya kuthibitishwa na umekubalika.
Ushauri wako ni upi kwa watumiaji wanaofanya biashara na wanunuzi wanaonunua biashara mtandaoni?
Ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu kununua kwa wale watu ambao wanaweza kuwamudu, ila kununua kwa mtu yule haumjui inakuwa ni changamoto, kwa sababu hata mazingira ya kisheria bado hayaja kuwepo yale yanayoweza kutoa majibu ya haraka kwenye matukio ya namna hiyo.
Haya alikuwa mwenzangu Najat Omar alipozungumza na mkurugenzi wa kampuni ya Go78 kuhusiana na ulaghai huo wa mitandaoni, Innocent Mathias.